Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Konnect. Unasikiza Konnect.
The building, Beryl Owino, mambo vipi?
Poa sana Mwende.
Jamani, mwenyewe uliniambia basi, utaniambia tena ama this girl amerekodia WhatsApp. Akanitumia nini, it was very beautiful. Thank you so much.
Oh, karibu.
Mambo, how are you doing?
Poa sana. I'm doing great. I'm so fabulous.
Ehe, Makenzi, tengeza hiyo microphone. Kwa watu ambao wanakupata wanasema, "Ah, yule Beryl yupi yule? Yule ni gani ile?" Wapatie kitambulisho wakawa wakijua.
Oh, bado nabaki nawe, bado nabaki nawe, yeah. Bado nabaki nawe, bado nabaki nawe, yeah.
Jamani, sasa memba gani? Bado nabaki.
Nabaki.
Ulijua lini unaweza kuimba? Na sauti nzuri sana.
Yeah.
Ulijua lini unaweza kuimba?
Nilianza kuimba nikiwa class 1, so nilijua class 1. Nimekuwa naimba all my life, yeah.
Class 1. Do people in your family, kuna watu ambao wanaimba?
Yeah.
Na
My mom sings, my dad sings, and my shosh sings.
Oh, no wonder. Wanaimba church ama wanaimba band ama
Church. Kwanza mamangu ni pastor we.
mtoto wa pasta? Mtoto wa pasta anakuwa na matatizo. Watoto wa pasta man, msumbufu sana. We msumbufu.
Ah, mi si msumbufu.
Eh.
Ah, mi ni mzuri.
Mbona usiimbe gospel sasa now that mom yuko pastor nini nini?
Okay, with me huwa najua gospel it's something yenye nafaa uibebe with your everything. So I'm not yet there.
At some point were you singing in the church lakini
Yeah, I was in the praise and worship.
ukaanguka?
Haitwi kuanguka.
Inaitwa kanisani hawakukufanyia nini, zinaitwaje zile fellowship mpaka wafuate sasa Sister Beryl.
Kuslide. Ah, nakumbuka actually mamangu alinifanyia fellowship.
Eh. Si ndio?
We ilikuwa crazy.
I know.
Hey, it was so crazy. Walikuwa like, hey, mtoto wa pastor ndio huyo ashaanza kuimba secular, niliombewa one month.
Si ndio? Mama yako tu akafunga mwezi. Taokoka tu, hizo mambo fanya kazi, I tell you. Jamani, sasa tangu uingie katika sanaa ya mziki, ngoma yako nakumbuka the last time umekuja kulaunch hapa was last year?
Ilikuwa namtafuta, yeah.
Eh, kwa last year mkawa umefanya nale maboys, eh?
Yeah, wanataka kula. Hiyo ndio ilikuwa, yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza mimi kukuja hapa kwa studio. How has been the journey? Imekuwa vipi?
Mwende, the journey has been so tough.
Nasikia unakatiwa left, right and center.
We wacha tu.
Yanga amekukatia ama bado?
Ni crazy.
Maana nasikia wakati na kila mtu wa every radio station, wa every TV station. Nipe uhondo mama, usinifiche. I'm your big sister now.
Kwanza huyu young huyu.
Huyu ndio huyu sasa.
Ndio huyu man.
Mwambie. Niambie. Hey, tell your big sister now.
Ah, se manze, eh. Manze mniache man. Chezeni tu mziki.
It is bad like that?
It is so bad. It is so bad. And I've realized the closer I get, yeah, the nearer I get, the harder it becomes.
Wanakuambia nini sasa?
Kwa hivyo wote wanakukujia sasa as in, mzee, nitakuonyesha.
Utaonyesha DM, si ndio? Thank you very much. And it's real. First rising star, female artist ambaye tuko na in the studio, tuko tunaendelea kuinteract na yeye, lakini kwa sasa hivi, ladies and gentlemen, moja kwa moja tuingie FB page ya Radio Maisha tufanye vitu. Oh yes. Tupige story. Sasa mama, umekuja wakati ambapo twa vibe.
Yeah.
Nimekuwa nikidate demu wangu for 2 years. I love her so much na yeye pia ananipenda. Lakini kuna time nilisleki kidogo. Nilikuwa nimeenda kwa bash nini nini, najua happy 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 happy. One thing led to the other. I cheated on her.
Okay.
Yes. Sasa kwa sababu yani nilitaka kubadili, yani nilitaka uhusiano wetu uwe vizuri, nikamweleza huyu mdada, nikamweleza huyu mrembo wangu.
Ukamwambia you cheated on her.
Eh, apparently hata alimsamea.
Oh boy. Eh?
Ila tatizo tusigombane.
Aha.
Hey! Hata we mwenyewe mko ina gani?
Hata
Even you cheated on me, even you don't love me. Oh, la, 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 la.
Aha.
Ah. Yani it's been one year but kila tukikosana like inakuja tena.
Zinazaana.
Yani nasikia kama inakereka, nasikia ni vibaya cause I thought she forgave me. What's up with this? Niachane naye ama nivumilie? Young, ushai cheat?
Okay.
Hizi vitu tuulizanage tu. Eh, no, zinakujanga tu hivyo za hii show.
Young, sema ukweli, sema ukweli.
Usiwahi danganya wenzako.
Usidanganye, Young.
Ulivyocheat. Walikusamehe. Ah, oh God.
Wewe, sawa.
Eh? Haya, sawa, hiyo jibu lakini tushapata. Sasa DJ Nadia Berry, what do you think? Unaonaje mrembo? Achane na, I mean, achane na huu, I mean, uchali achane na huu mrembo ama I do what?
Kai.
Imagine bana.
Noma. What? Lakini amekaa naye 2 years. Eh, two years.
Sasa lakini shida ni yani kurudia.
Kurudia.
Yeah.
I don't think hiyo watapelekana mahali because atashinda tu ameleta the same story over and over again. Achane tu na yeye. Yeah.
Young, achane na sauti imeenda.
Young, okay, sawa.
Oh goodness. Because if you ask me, I think wanahitaji kuzungumza kama kweli wanapendana, you know? Wanapendana, wanahitaji kuzungumza wakati chini mwambie, "Hey babe, hizi stories za kuleta si tuliforgiviana. Hizi ni nini tena?" Because I think they need to talk and if they really love each other, I think wanaweza kusort. Ama wewe unaonaje? Enda kwenye Facebook page yetu, share hiyo story na washikaji, uniambie, je, chali aachane na huyu dem ama avumilie? Ama kwenye Twitter Connectivity Party, kwenye Instagram utatoa.